Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema hii tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutujalia nafasi ya kuamka tukiwa salama. Nimechukua nafasi hii ili kwamba nizungumzie swala ambalo dada katika imani aliniuliza, na ni dada ambaye amekuwa akitufuatilia sana katika mafundisho yetu, na hivyo nikaona ya kwamba swali lake ambalo ameuliza niweze kushughulikia. Aliniambia hivi: Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, kuna jambo naomba ulizungumzie tafadhali, limekuwa likinisumbua sana. Naomba kwa hisani ya Mungu watumishi mzungumzie jambo hili. Je, single parents wanaweza oa ama kuolewa tena ama ni kinyume na Biblia? Mtumishi, naomba uzungumzie swala hili, linanisumbua sana, tafadhali. Nashukuru sana. Asante sana kwa swali hilo, na hivyo naomba ninapozungumzia jambo hilo nizungumzie hata zaidi kuhusiana na mambo ya kuoa na kuolewa. Na ningependa kabla tujaanza tuweze kuomba na ili kwamba tuweze kuanza. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Umetupa nafasi ili kwamba tuweze kuangalia swala linahusiana na ndoa. Bwana, naomba ili kwamba uwe pamoja nasi, tusaidie kuelewa zaidi mno. Bwana, tubariki ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amen. Asante watu wa Mungu. Ningependa nikae tu kwa Biblia ili kwamba neno la Mungu litusaidie kuelewa haswa mapenzi ya Mungu ni yapi kuhusiana na ndoa, na je, single parents, wale ambao labda mtu anaweza kuwa single kwa njia hii moja, inaweza kuwa ni mwanamke mume wake alikufa. Inaweza kuwa ni mwanaume mke wake alikufa. Inaweza kuwa waliachana. Sasa naomba niangalie ushauri wa Biblia ni upi. Alafu tukiisha elewa ushauri wa Biblia, basi natumai ya kwamba kila mmoja atakuwa ameelewa. Basi naomba naanza na kitabu cha Warumi. Warumi ni 7 na mstari wake ni wa 2 na wa 3. Inasema hivi: kwa maana mwanamke aliye na mume, na nitasoma mpaka mstari wa 3. Warumi 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwe na sheria hiyo, na hata yeye si mzinzi anjapolewa na mume mwingine. Kwa hivyo ikiwa mwanamke mume wake amekufa, wakati mume wake alikuwa hai alikuwa amefungwa na sheria kwa mumewe, lakini sasa mume wake akifa amefunguliwa ile sheria mumewe. Kwa hivyo anaweza olewa tena na mume mwingine, na akiolewa Biblia ama Mungu amuone kana kwamba ni mzinzi wakati ameolewa na mume mwingine. Ushauri mwingine kuhusiana hilo, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 39, maandiko anasema hivi: mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai. Na tumeona kile kinamfunga ni sheria ya mumewe. Inasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye, lakini katika Bwana tu, katika Bwana tu, katika Bwana tu. Hiyo ina maana ya kwamba ni wale walio katika imani. Ikiwa utaolewa katika Bwana tu, inamaanisha ya kwamba unafaa kuolewa na mtu wa imani kama wewe. Kwa hivyo katika Bwana tu. Kwa hivyo hayo mafungu mawili ambayo nimeyasoma katika kitabu cha Warumi 7 na Wakorintho wa kwanza 7 imetuonyesha ya kwamba mwanamke akiwa mume wake amekufa yuko huru kuolewa tena, na mwanamume yeyote ambaye anamtaka yeye, lakini iwe ni katika Bwana. Hii ina maana ya kwamba mume ambaye anamuoa awe ni wa imani sawa na yeye. Nipige hatua sasa. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 8 na wa 9 pia inazungumzia kuhusu wale ambao hawajaolewa na wale ambao ni wajane. Wajane ni yule ambaye amefiwa, amekuwa mjane. Biblia inasema hivi, mna pointi yangu itakuwa hapo kwa mjane. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 8 mpaka wa 9. Inasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kwa hivyo ni afadhali uoe ama uolewe kuliko kusikia mwili unawaka tamaa. Na hivyo ukiwaka tamaa unaona utafanya uzinzi, utafanya uasherati. Kwa hivyo ni afadhali kuoa ama kuolewa kuliko kuwaka mwili tamaa. Lakini Paulo anasema ukiwa unaweza kujizuia, unaweza kaa bila kuolewa ama bila kuoa. Aidha huo ulikuwa wewe ni mjane ama hujaoa bado ama hujaolewa bado, unaweza kaa. Lakini ukisikia kwamba huwezi kujizuia, maandiko yanasema ni afadhali kuoa ama kuolewa kuliko kuwaka mwili tamaa. Ndivyo maandiko yanavyoshauri. Ndivyo maandiko yanavyoshauri. Sasa kuna jambo lingine pia nataka nizungumzie. Kuna watu ambao wamekuwa na matengenezo na wengine hata wanaamini wako katika kikundi cha One True God, lakini wameambia watu kwamba wanaweza achana wake zao na ume zao. Hilo nalo Biblia haijashauri hivyo, ati kwa sababu tunaishi kipindi cha mwisho duniani, ama historia dunia inakaa kana kwamba inafungwa na kwamba kuna taabu itakuja duniani. Biblia haijashauri ya kwamba uachana mke wako na mume wako ati kwa sababu ya hilo. Sasa hilo pia nataka nizungumzie. Nataka nisome Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 26 na 28, na ukiwa na muda wako nataka uanzie 26 na uteremke mpaka 30 huko, 36 huko, kwa wakati wako tu polepole hata 39. Lakini nataka nisome 26 na 28. Inasema hivi: basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo. Kwa hivyo huyo ni Paulo aliona ya kwamba kipindi chao kulikuwa na shida, na hata kipindi cha mtu duniani tunajua ya kwamba kutakuwa na shida, kutakuwa na taabu, na taabu ambayo inakuja ni kuhusiana na alama mnyama, kuhusiana na the beast crisis, ama alama mnyama, sanamu ya mnyama, ndiyo, na mnyama ambaye anataka kuabudiwa, na taabu ya mwisho duniani, hata mapigo saba ya mwisho. Na hivyo kuna kipindi ambacho Paulo aliona ya kwamba ni kipindi cha shida wakati wa, maana walikuwa ni kipindi cha mateso kwao, na hata sisi kipindi chetu cha mwisho duniani Mungu anaweza ruhusu mateso yafanyike kipindi chetu, lakini ishara zinafaa kutuonyesha tunaishi kipindi gani. Lakini angalia vile anavyosema. Anasema hivi: basi naona hili kuwa njema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Yaani anasema mtu anaweza kaa vile alivyo, ikiwa ameolewa, ikiwa hajaolewa, akae vile alivyo kwa sababu ya shida ambayo iliyopo. Inaendelea kusema hivi, samani, je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Sasa Paulo akashauri wakati wa shida ya kwamba inawezekana ya kwamba ikiwa tayari umeoa ama umeolewa na tayari umefungwa kwa mke ama kwa mume, usifunguliwe. Kwa hivyo mkae tu hivyo hivyo hata kama kuna shida. Na ninasema na yule naye amefunguliwa hajaoa ama hajaolewa ama amefiwa na mumewe ama na mkewe, maandiko nasema kama amefunguliwa unaambiwa usitafute mke. Lakini leo kusema hivi, lakini kama ukioa, hata kukiwa na shida hiyo ama kipindi ambacho tunaelekea kama ni cha shida, lakini kama ukioa Hakuna hatia. In fact, Kiingereza inasema there is no sin, you have not sinned. Hakuna dhambi. Inasema hivi, lakini kama ukioa hakuna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Kwa hivyo Paulo akasema ni kweli kwamba unaweza amua kuoa ama uamue kuolewa na hakuna shida, si dhambi, lakini anasema mnaweza pata dhiki katika mwili kipindi cha mateso. Kwa hivyo wapendwa, ndiyo mashauri ya Biblia. Kwa hivyo wale ambao wanaamua kuachana wake zao, wanaamua na kuachana na waume zao, wanasema wanafaa kukaa na wao kama dada na ndugu. Sasa wasikae na wao kama mume na mke, wanafaa kuachana na wao. Ina maana ya kwamba wanaenda kinyume cha Biblia. Sivyo maandiko yanavyosema. Sivyo maandiko yanavyosema. Kuna jambo lingine ambalo naomba nilizungumzie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 na mstari wa 10 na 11. Na hilo ni kuhusiana wale ambao wameoana na wameolewa na wako katika imani. Kuna wale ambao wameoana na kuolewa, wameoa na kuolewa, na ni mwingine ni wa imani, mwingine si wa imani. Ikiwa mmoja ni wa imani na mwingine si wa imani, je, namna gani? Kwanza wale ambao si wa imani, wale ambao ni wa imani na bado hawajaoa hawafai kuoa nje ya imani. Korintho wa kwanza sita, wa Korintho wa pili 6 mstari wake ni wa 14. Je, inasema msifungue nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Sasa Roho Nabii ndiyo inaeleza zaidi, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hivyo hata wakati unaoana na mtu ambaye si wa imani, mnafungiwa nira na yule ambaye hajaamini kwa njia ambayo si sawa sawa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo usioe mtu ambaye si wa imani, usiolewe na mtu ambaye si wa imani moja nawe. Kwa sababu gani? Mungu anajua sababu. Na ndio maana ukisoma kitabu ni kile cha Yoshua 23 mstari wa 12 na 13 inasema watu wakibackslide, wakirudi nyuma na kuona watu wa mataifa na mabaki ya mataifa waliosalia wajaamini bado, maandiko yanasema watakuwa tanzi na mtego kwako. Ndivyo maandiko yanavyosema. Unaweza enda kusoma kwa wakati wako. Lakini sasa nataka nisome hii Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 na 11. Inawezekana ya kwamba unaamini na wakati unaamini mke wako naye anakosa kuamini. Unaamini naye mume wako anakosa kuamini. Na maana ya kwamba tayari mlikuwa mmeoana kabla mambo ya imani yaje na ingie ndani. Je, mfanye nini? Ama ulioa mke ambaye si wa imani ama ukolewa na mume ambaye si wa imani bila wewe kujua kama unafanya makosa. Je, mfanye nini? Maandiko yanasema hivi, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 na 11 inasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waangiza, wala hapo si mimi, ila ni Bwana, mke asiachane na mumewe. Ikiwa tayari umeoana, usikubali, ukiwa ni mke usikubali kuachana na mumeo. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Hawa sasa ni wa imani. Lakini pointi yangu haikuwa kwa hapo kwa wale ambao ni wa imani. Hao wa imani wameshauriwa hawafai kuachana, hawafai kuachana. Na mke akiamua kuondoka aache mumewe. Wakitengana kidogo, maandiko yanasema aende akae asiolewe. Akiwa anataka kurudi katika ndoa tena, arudi tena kwa mumewe, si aende akaolewe kwingine, arudi kwa mumewe. Maana hakuna kitu kinafaa kuwatenganisha isipokuwa kifo ama uasherati. Labda ukipata mwenzako, mwanaume anaambiwa akipata, hiyo ni kitabu cha Mathayo ngapi? 19 natumai. Yesu alipoulizwa mambo ya ndoa. Katika kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa 4 kuteremka mpaka 7-9 huko, utaona vile Yesu anashauri. Kwa hivyo yule ambaye anaacha mkewe isipokuwa ni kwa uasherati akawa mwingine, akiwa mwingine yeye anazini, na maana ya kwamba ataendelea kuzini mpaka Yesu arudi. Naye atakayemuoa yule aliyeachwa pia naye anazini, na maana ya kwamba mtaendelea kuzini mpaka Yesu arudi. So ni vizuri tuelewe hivyo.
Lakini pointi yangu ambayo nataka kuweka ni hii ya kwamba wale ambao wamekwisha kuoana na si wa imani, je, inashauriwa vipi? Lakini watu wengine wanawaambia, mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Nimefika mstari wa 15. Nimesoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 12 mpaka 13, kisha nikaruka nikasoma mstari wa 15. 15 nasema, lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Wakati Biblia inasema Mungu ametuita katika amani, tunafaa kutafuta kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo ikiwa una mume ama una mke na si wa imani, na huyo mke ama huyo mume anakubali kukaa na wewe ukiwa wewe ni wa imani, na maana ya kwamba hata kukataza mambo yako ya imani, anakubaliana na wewe kukaa na wewe hata ukiwa wa imani na yeye si wa imani, basi usikubali kumwacha mwenzio. Ndivyo maandiko yanavyosema, kaa na yeye. In fact, wewe ndio unafaa kumuonyesha upendo, kumuonyesha amani ya Kristo Yesu, maana tunatafuta kuwa na amani na watu wote, na unakusudia na unamtakia mema, unataka mwenzako aokolewe hata yajue ukweli. Kwa hivyo kaa na yeye. Lakini yeye akiamua kuondoka, yeye mwenyewe amue kuondoka, siwe mtese ili aondoke, siwe mfanyie yani madharau, mambo mabaya ndio aondoke ati kwa sababu si wa imani, maana umpendi, ili utafute mwingine uoe ama kuoe. Hapana, ni yeye akiamua kuondoka, wewe umekaa naye vizuri, unamtakia mazuri, unataka aokolewe. Maandiko anasema ufanye nini akiamua kuondoka? Sasa maandiko anasema hivi, lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Sasa ufungiki, unaweza oa tena kama huyo ameamua kuondoka na si wa imani. Si wa imani na yeye ameamua kuondoka. Akiamua kuondoka na aondoke, yeye ndiye ameamua. Wewe sasa ufungiki, unaweza kuoa, unaweza kuolewa, maana yule ndiye ameamua kuachana na wewe. Anaweza amua kuachana yeye aoe, anaweza amua kuachana wewe aolewe, kwa sababu ya mambo ya imani. Akitaka kuondoka na aondoke. Lakini wale ambao tayari wameoa na ni wa imani, maandiko nasema unless umpate kuasherati kabisa, umpate si ile ya kumsingizia, basi uko na uhuru kuachana naye. Hufai kuachana mkeo isipokuwa umempata kuwa uzinzi ama uasherati. Si kisirani inafaa kufanya uachana mke wako ama mume wako, hapana. Kwa hivyo natumai nimeeleweka na maandiko matakatifu yameeleweka, na Mungu atusaidie sana ili tutilie maanani katika mambo ya ndoa. Najua kuna mambo mengi ambayo yanahusiana ndoa ambayo inahitaji ushauri, lakini kwa sasa hivi mniruhusu nifike pale, na Mungu abariki sana. Asanteni wanaonifuatilia kwa mtandao, Sauti Nyikani Ministry. Natumai ya kwamba tunaendelea kubarikiwa pamoja. Basi wacha tuombe kwa ajili ya kumaliza. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika fundisho hilo. Natumai ya kwamba limeeleweka, na naamini ya kwamba dada ambaye alikuwa ameuliza swali hilo, Bwana amefaidika. Uhimidiwe na utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na hata kushukuru. Amen. Bwana abariki, neema Yesu atoshe. Tunashukuru. Asante.